Nchini India, kampuni ya Meta ya nchini Marekani inayomiliki mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp imetishia kuiondoa WhatsApp kama serikali ya India ikiendelea na msimamo wake ambao unaingilia faragha katika mtandao huo wa mawasiliano maarufu sana duniani. Sasa nini ambacho kimetokea? Nipo hapa na Ali Masubi ambaye anatufafanulia zaidi kinachoendelea na kwa nini Meta imetishia kuiondoa WhatsApp India.
Sasa huko nchini India kumekuwepo kuna habari ambayo kampuni ya Meta ambayo ndio wanaoimiliki WhatsApp wamepeleka kesi mahakamani kupinga maamuzi ya serikali ya India, na wamepeleka kesi hiyo katika mahakama ya Delhi. Sasa wanachopinga wao, wanapinga India mwaka 2021 kuna sheria ilipitishwa, sheria ya IT, yani Information Technology, na sheria hiyo ilikuwa inawataka makampuni yote yanayomiliki mitandao ya kijamii yaifuate, kwamba ile message inatakiwa ijulikane imetokea kwa wapi. Walichokilenga wao India ni kwamba kama kunatokea kunakuwa kuna taarifa mbaya, labda taarifa ile ilianzishwa ya uongo alafu ikapelekea madhara, labda watu wakauliwa au watu wakaumizwa kutokana na ile taarifa ya uongo, basi iweze kufuatiliwa kuona nani chanzo, yani waweze kutrace the origin. Sasa taarifa ile inataka wale wenye mitandao yote waweze kusaidia, yani serikali, kwamba ikitokea hiyo shida, kuna fake news, waweze kumpata yule aliyeianzisha. Sasa kwa upande wao wenyewe WhatsApp wamepinga hiyo na ndio wakawa wamepeleka kesi katika mahakama kuu ya India, na madai yao wenyewe wamedai kwamba hiyo ni kinyume na sheria zao, kwa sababu ili wafanye hivyo inabidi watoe encryption, na WhatsApp inawaahidi watumiaji wake wote kwamba message zile ni kati ya mtumaji na mpokeaji, hata wenyewe WhatsApp hawajui. Kwa hiyo WhatsApp wanaahidi hivyo, ndio maana WhatsApp unapofungua tu unakutana na wanakupa taarifa kwamba message ziko end to end encrypted. Kwa hiyo sasa ina maana sheria ya India inavyotaka kwamba kama wakifanya hivyo ile encryption wanakuwa wameiua. Kwa hiyo WhatsApp wenyewe wamekataa na wamesema kama ikishindikana hivyo basi wao watatoka katika nchi ya India.
Hapo maana yake watu wa India ndio watakaopata hasara zaidi, kwa sababu naona kama vile Meta yenyewe iko tayari kwa lolote. Kama mtaki basi sisi tunaondoka.
Hilo limekuwepo ni swala ambalo watu wamejiuliza pia, wakisema kwamba Meta kama Meta, kwa sababu soko kubwa la Meta ni India, akiwa na watumiaji zaidi ya milioni 480. Sasa watumiaji milioni 480, hata Marekani penyewe ni wako tu milioni 80, lakini ukija kwa Brazil ndo nchi inayofuatia kwa watumiaji wengi, wapo milioni 110. Sasa ukiangalia hapo India peke yake kusema Meta watakuwa tayari kuondoka India, basi itakuwa ni hasara kubwa sana kwao. Lakini kwa upande mwingine na kwa wao nchi kama India kwao napo watabidi waangalie faida na hasara. Ndio maana wao Meta, mwanasheria wao ameweza kusema kwamba bwana, kama sisi mkishindwa kufanya hivi hatuwezi kukaa hapa. Na ukiangalia wao wanasema kwamba India ndo nchi pekee imefai ambayo imeleta hiyo sheria, lakini wameongea, inasemekana pia kuna kipindi Marekani walitaka kufanya hichi kitu na penyewe kikawa kimeshindikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza ni kigumu sana kwa wataalamu wenyewe. Wanasema kwamba kwanza wanasheria wao wamesema kwamba ili waweze kufanya hii serikali ya India inachotaka itabidi wawekeze zaidi katika zile data center. Ina maana wainvesti, waongeze servers kwenye zile data center kwa ajili ya kuweza kutunza hizi message. Na wenyewe wanasema kwamba yani sera yao wao ni ya privacy, hawaruhusu yani hata wenyewe wanakuwa wafahamu. Kwa hiyo wamesema kwamba hili swala kwao litakuwa ni gumu sana, na ukiangalia serikali ya India nao ikasema kwamba haiwaamini WhatsApp kujifanya kwamba wanathamini sana privacy, lakini wao wanasema kwamba WhatsApp sio watu wanaothamini kiasi hicho privacy, wakikumbushia mwaka 2021 kwamba WhatsApp walibadilisha privacy policy zake, sera za faragha, na alivyobadilisha sera zake za faragha aliwataka watu either ukubali zile sera mpya au ushindwe kutumia WhatsApp yako vile ambavyo inatakiwa kutumia. Na India ikiwemo moja ya nchi ambazo mtu akupewa option ya kukataa, option ilikuwa ni kukubali tu, lakini watu wa Ulaya, maeneo ya Ulaya wenyewe WhatsApp yao walikuwa hata kama akikataa zile sera mpya basi haina shida. Na hiyo sera mpya ili kipengele ambacho kililazimishwa kukubali ni wao WhatsApp data zao zile kuweza kushare na kampuni mama ya Facebook kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sasa mtu alikuwa na option kukubali kwamba wale Meta waweze kushare na hicho kipengele kwenye sera za faragha waweze kushare au wakatae. Kwa hiyo India wenyewe wamesimamia hapo, wanasema hawaamini kwamba WhatsApp wanavyodai kwamba kwa privacy ndo kila kitu, yani sera za faragha ndo kila kitu, hawaamini hivyo. Lakini WhatsApp na wenyewe wanasimamia pale pale wakisema kwamba faragha wao ndo kila kitu. Kwa hiyo kama ikishindikana watatoka India.
Get in the know, come on and get